Nam ni kukaribishe katika makala maalum hii. Unajua katika pitapita za Kabombe bwana, ambayo ni kipindi kipya hiki kitakuwa kwa mwaka huu wa 2020, ndio kipindi hiki ambao utakuwa ukikiona mara kwa mara kinaendelea, tukiwatembelea wachezaji wa zamani, watu maarufu wa zamani, umri ambao umekwenda kidogo, watu ambao wana miaka kuanzia 50 kwenda mbele, wakituhadithia mambo yao zamani yalikuwaje, walikuwa wakifanya nini, walikuwa wanaendaje uwanjani, nani aliwapeleka, kwa nini walihamia kwenye timu moja na nyingine, wanakumbuka historia gani, madhila gani walikutana nayo kwenye ushabiki wa mpira na mambo mengi kadha wa kadha. Na kama kawaida mimi ni Pasco Kabombe ambaye nakupitisha kwenye hizi zinaitwa ni untold story katika lugha ya Kiingereza, yani ni hadithi ambazo hazikuwahi kusimuliwa hapo kabla, utakuwa ukizipata kwenye hizi pitapita za Kabombe. Lakini leo nimetembelewa na mgeni hapa, nimkaribishe Bwana Juma Maulidi Kigumi. Habari yako bwana?
Mzuri.
Za siku kidogo kama kadhaa hivi hatujaonana.
Sawa sawa, habari ni nzuri. Nimekuja kutembeleni Azam.
Wanasemaje Kibiti Rufiji?
Kibiti Rufiji hao na msemo, tupo kabisa, tumetulia, tupo shwari, tunaendelea na vilimo watu, ndio shughuli zetu kule.
Kibiti pametulia sasa hivi.
Tumetulia sasa, matatizo yale yameisha, tuko salama, tunaishi vizuri, tunashukuru.
Mtu akikuona tu kwa jinsi ulivyovaa anajua kabisa huyu bwana ni mshabiki wa Simba. We ilikuwaje ukawa mshabiki wa Simba na sio Yanga?
Mshabiki wa Simba bwana, kusema ukweli mimi nilikuwa sio mshabiki wa Simba wala wa Yanga. Mimi nilikuwa naishi Keko mtaa Ngomati, familia. Na maana babu yangu alikuwa ni daa Yanga Afrika pamoja na ndugu zangu wengine wengi tu walikuwa Yanga, ila bibi yangu ambaye ni mkewe babu, yeye alikuwa Simba Sports Club na alikuwa na kadi ya Simba. Kwa hiyo sasa mimi siku inacheza Simba na Yanga, akili ya utoto, maana nimezaliwa mwaka 1974. Kwa hiyo nikawa miaka kama 10 mimi nikawa sielewi kitu mambo ya mpira.
Okay.
Nikawa mimi nikikuta Yanga umeshinda kwa kuwa kuna mambo yanafanyikaga ya sherehe. Yanga akimfunga Simba wakinapikwa chakula pale kwa wingi, soda, basi na mimi najiunga nao nakula. Siku Simba naye kashinda umepika chakula, mimi nakwenda kule nakula. Ina maana kama mimi shabiki bendera.
Kwa hiyo babu yako ndo mzee Kigumi sasa.
Babu yangu mimi mzee Mapesa, Mauli Mapesa, yani Ngwaya Mohamed, alikuwa askari polisi, ni driver ya askari polisi.
Maulidi Mapesa alikuwa askari zamani kwa story ninazosikia sikia. Miaka hiyo.
Miaka hiyo mwaka 80 kama na 4 hiyo, 84. Ndio mimi nimeanza ushabiki hasa.
Mtazamaji, niko hapa na Juma Maulidi Kigumi. Juma Maulidi Kigumi yeye ni mshabiki wa Simba, lakini hapa hatuzungumzii sana kuhusiana na Simba. Nataka stori zile ambazo watu wengi sana hawajazisikia kutoka kwake Bwana Juma Maulidi Kigumi. Hapo ameelezea tu namna ambavyo yeye alijiunga na kuwa mshabiki wa Simba, akiingizwa kwenye ushabiki na bibi yake ambaye alikuwa ni mwanachama kabisa wa Simba. Bila shaka ni miaka ile ambapo kulikuwa na kanga zile za Simba taifa kubwa, Yanga Umoja wa Mataifa.
Kanga za Simba ni sawa sawa. Ni kweli alikuwa anavaa kanga zake nyekundu zimeandikwa chata ya mnyama wa Simba. Kwa hiyo bibi akananichukua, anambia bwana, itabidi nikuchukue twende zetu mjini. Kanichukua kuniambia tunakwenda wapi? Tukaenda tukapita mtaa wa Kongo kwa mara ya kwanza. Tukanunua nguo, akanunua tracksuit chini nyekundu na nyeupe na viatu. Tukaenda ndani ya klabu ya Simba pale.
Miaka ya nyuma kulikuwa kuna timu nyingi ukiondoa Simba, Yanga, lakini kulikuwa na Nyota Nyekundu, kulikuwa na Sigara, Pilsner wale, Pani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
We hamna kikosi unachokikumbuka ukiondoa cha Simba na Yanga? Hamna timu nyingine ambayo unakumbuka kikosi chake hivi?
Kikosi nilichokikumbuka, naweza nikaikumbuka kikosi ni kitaji cha daa Yanga Afrika, watani wangu wa jadi walicheza na Pamba.
Cha mwaka gani?
Ilikuwa Yanga walicheza na Pamba ya mwanzo wa Taifa ambayo tunaita shamba la bibi.
Hiyo Yanga na Pamba wanachezea wapi hapo? Sasa hivi Uhuru.
Sasa hivi Uhuru.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ilikuwa mwaka 80 kama na 8 hivi na 9 kwenda na 9, 88 kwenda na 9.
Uliingia uwanjani au ulisikiliza redioni?
Niliingia uwanjani, nilikwenda kabisa uwanjani, niko mechi zote lazima niende pale.
Mtupe hicho kikosi cha watani wako cha mwaka 88.
Hicho kikosi bwana, kusema ukweli, watani wangu wa jadi kwa Simba waliokuwa na moyo, sio mashabiki kweli toka zamani. Kwa kweli timu ikitangulia magoli basi wengine wanatoka uwanjani na kuondoka. Pamba walitanguliwa goli 2-0 na Yanga. Penzi wa mashabiki wa Simba wenzangu wengi jukwani wakawa wanateremka wanaondoka.
Wewe umebaki.
Mimi nikasema nabaki, matokeo yanaweza kubadilika. Na kweli matokeo yakabadilika.
Unakumbuka walofunga magoli siku hiyo?
Nakumbuka hiyo mechi magoli, Yanga alifunga goli la kwanza Justin Nicodemus Mtekele. Ile ambao kikosi chao naweza nikakitaja.
Na tupe.
Yanga golikipa alikuwa Saidi Sao Kambi, katika benchi alikuwa Juma Pondamali. Fullback nambari 2 Fred Felix Minziro, kushoto Kenneth Mkapa.
Ndio.
4 Godwin Asule Mlemba, center Salum Kabunda Ninja, 6 Isa Asumani Mgaya. 7 Bakari Salum Shua Boy, 8 Asumani China. 9 Justin Nicodemus Mtekele, 10 Sani Furaza Lutingisha, 11 Amko Tom Thomas Kipese wenye Yanga alikuwa anamuita.
Kabla hajaenda Simba. Kwa hiyo hapo ndo kipindi cha kwanza Yanga goli 2. Yote kafunga Mtekele.
Yanga alipata goli 2. Hapana, goli la kwanza alifunga Justin Nicodemus Mtekele, goli la pili alifunga Asmani China. Kwa hiyo paka na mapumziko Yanga 2 Pamba bila. Mashabiki wa Simba wakaondoka.
Kurudi kipindi cha pili.
Kurudi kipindi cha pili, Pamba bwana alifanya mabadiliko, maana kikosi chao nacho kipo ndani ya kichwa changu sijakisahau.
Wewe umebaki, wenzako wameondoka. Tukumbushe hicho.
Hii yote Ni mzee wangu Chazi, ila nilikuwa namfuatilia sana katika kiredio chake, matangazo yake alikuwa anayatangaza.
Uko uwanjani na redio unasikiliza.
Na redio nasikiliza kwa wajua wachezaji ni watambue.
Ehe, tupe Chapamba.
Chapamba goalkeeper alikuwa Popolo Chungula, pili David Mwakelebela, tatu Abdalla Boli, nne James Washokela, sentafu George Masatu, sita Hussein Masha, saba Bea Simba, nane Alufani Ngasa, tisa Hamza Mponda, 10 Kitwana Selemani na 11 Fumo Feliciani.
Kipindi cha pili sasa wamerudi.
Kipindi cha pili wakarudi. Kurudi Pamba akafanya mabadiliko. Akatoka kama nilivyosema, akaingia Rashidi Abdalla halfback 4 namba 4, wakabadilisha Pamba, akanacheza na George Masatu. Kwa hiyo mpira dakika ya 7 tuliwachukua Pamba, cross ilipigwa na Bea Simba namba 7 wa timu ya Pamba. Kitwana Selemani akajitwisha kwa kichwa, Saidi Sao Kambi ameshindwa kuifuata. Wakapata goli 2-1 dakika ya 7 kipindi cha pili wanaingia Pamba. Zikachukua dakika 10 tena, dakika 17. Pamba wanachomoa goli, imepigwa kona na David Mwakelebela, Fumo Feliciani kajitwisha kichwa, imeingia kamba ya pili.
Wote wawili baadaye walienda Yanga.
Wote hao. Kwa hiyo akafunga ikawa goli 2-2 mpaka dakika 27 kipindi cha pili dakika 17. Ikenda kule dakika za mwisho dakika kama 87 baada ya dakika 3. Hussein Masha anawanyanyua tena, faulu anapiga, anajiweka ukuta Yanga, anapiga waya 3-2. Kwa hiyo mpaka mpira unakwisha Pamba 3 Yanga 2. Watu wa Simba walikuwa wametoka kiwanjani rudi nyumbani, naambia vipi? Ah, tuliona ngoma Pamba shapotea. Ngambia hapana. Mpira wendi hivyo. Pamba wamerudisha na wamepata ushindi 3-2. Kwa hiyo mechi sitoisahau ilivyokaa maisha.
Kulikuwa na urafiki ambao si wa karibu sana, lakini watu wengi wa Simba walikuwa wanawafahamu au wanawajua au wanapenda kwa kiasi fulani timu ya Sigara. Wewe pia ulikuwa unafuatilia mechi za Sigara?
Mechi ya Sigara nilikuwa nafuatilia. Nilikuwa nafuatilia mechi ilipiga Sigara na Coast uwanja wa Taifa, nilifuatilia listi yao nayo.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 88.
88. Wanacheza Sigara na Coast.
Uwanja wa Taifa. Yaani Coast mgeni, Sigara mwenyeji.
Hem, tupe kikosi kama unakikumbuka cha Sigara.
Cha Sigara goalkeeper alikuwa Joseph Katuba akisaidiwa na Mohamed Nyarusi goalkeeper msaidizi. Fullback wa kulia Kasongo Asumani, tatu Abubakar Kombo, nne Mustafa Oza, sentafu Idi Cheche kocha wa Azam sasa hivi msaidizi. Sita alipigwa na Mahmoud Alufani Kiumbe, saba Muidini Siso, nane Ija Jamali, tisa Gebo Peter, 10 Shabani Anania na 11 Abdalla Msamba.
Matokeo yanakuwaje hapo?
Matokeo yalitoka 2-2 Coast na Sigara.
Unakumbuka mtu yote katika alofunga yale magoli manne?
Magoli ya Sigara. Magoli ya Sigara alifungwa na Gebo Peter goli la kwanza. Goli la pili alifunga Shabani Anania namba 10 wa timu ya Sigara. Kwa hiyo Coast wakaja akachomoa hizo goli, alifunga Ali Jangalo na Juma Mgunda ambao ni kocha sasa hivi.
Wote Juma Mgunda kocha, msaidizi wake Jangalo.
Ali Jangalo wote walicheza Coast. Kikosi chao na nakijua.
Mwaka 88 hiyo.
78. Goalkeeper Hamisi Makene akisaidiwa na Hamisi Makene goalkeeper alikuwepo, akisaidiwa na Idi Fati Saidi goalkeeper msaidizi katika benchi.
Baadaye alienda Yanga.
Fullback nambari 2 ilipigwa na fullback nambari 2 ilipigwa Saidi Kolongo, tatu Yasini Abu na pili, nne Douglas Mwani, sentafu Kasa Musa, 6 Ali Maumba, saba Idrisa Ngulungu, nane Laza Yusuf Kaleka, tisa Ali Jangalo, 10 Juma Mgunda, 11 Hussein Mwakuruzo. Hiyo Coastal Union, Coast kweli mwaka huo. Wakikutana Tanga na African Sports wana kimanumanu kama Simba na Yanga wakikutana. Yanga Simba na Yanga Dar es Salaam, Tanga African Sports na Coastal Union na Gosi Wakaya.
Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba kikosi hicho ambacho kimetajwa na Bwana Juma Maulidi kwa upande wa Coastal Union, Ali Maumba alikuwa anaitwa Bello White jina lake la utani, wakati Mwakwaruzo alikuwa anaitwa Deep Freezer. Deep Freezer alikuwa akituliza mpira kidogo unakaa, wakati Douglas Muhani wenyewe alikuwa muita Baba Shangazi. Ndio zilikuwa AKA za miaka hiyo ya nyuma kidogo. Bwana, kuna story nilishawahi kukusikia, ndio chanzo cha mimi kukutafuta tuzungumze. Pamoja na kuipenda Simba, ukatawazwa ukawa shabiki wa Simba na bibi yako, unaenda kuishabikia Simba na timu yoyote ambayo inacheza na Yanga una kwa upande huo. Lakini nipata story Simba alishawahi kukupiga kwenye ule uwanja wa Uhuru, zamani mnaita Taifa, pembeni hapa kwenye uwanja ambapo umejengwa uwanja mpya, kwamba wachezaji wa Simba walikupiga. Ilikuwaje kwanza ukapigwa na wachezaji wa Simba na we Simba? Na nini ilipelekea mpaka wachezaji wakupige wewe?
Ni kweli nilipigwa na wachezaji wa timu ya Simba, ni kweli kabisa, na nawashukuru askari polisi wenye farasi ndio walikuja kunigombelezea. Bila hivyo ningekuwa nimeuawa. Ilikuwa Simba na Red Star nyota nyekundu.
Mwaka gani?
Mwaka 88 Simba anataka kushuka daraja na mechi tatu kabakisha. Anapiga mechi na Red Star, aje kupiga mechi na Red na Sigara, mechi ya mwisho tunamaliza na watani wetu wa jadi da Yanga Afrika. Yaani hizo mechi zinatakiwa Simba angalau zote tatu, ashinde moja mbili, ashinde ili asishuke daraja. Bila hivyo Simba ilikuwa inaelekea Kushuka daraja.
Anacheza na Red Star sasa hivi.
Anacheza Red Star nyota nyekundu. Na Red Star bibi aliniambia toka nataka kwenda uwanjani. Aliniambia watoto tulikuwa timu moja tumegawanyika kama Yanga na Pani. Kwa ina maana wao Red Star leo mechi yao ngumu. Huo mpira usiende mjukuu wangu. Nikamwambia bibi hapana. Usiende, kama basi siendi nipe hela. Bibi akanipa hela, nenda katumie tumie babani. Ila bibi nikamzunguka nikaondoka Taifa mimi. Kumbe bwana mkubwa akikukataza kitu kwa zamani bwana usikilize. Alikwenda kunikuta bwana. Nikafika uwanjani Red Star na Simba. Nakumbuka Simba kipindi hicho golikipa alikuwa Moses Mkandawile, lakini siku hiyo alianzishwa Juma Shamte golini.
Juma Shamte ndio.
Moses Mkandawile alikuwa bench. Fullback nambari 2 ilipigwa na Selemani Mesu, 3 Michael Kidilu, 4 Adam Selemani, sentafu Juma Limonga stop engine. 6 ilipigwa na Idi Selemani, 7 Isa Kiange tulimsajili kutoka CDA.
CDA Dodoma.
8 Dani Mmoja, jamaa mmoja alikuwa na kishomo kama Mwarabu. 9 John Makelele Zigzaga, 10 Bou Jagila Malota Soma, 11 Sande Juma.
Wanaingia kucheza na Red Star. Red Star unawakumbuka hata wawili watatu?
Wanaingia Red Star. Nakumbuka Red Star timu mzima.
Tupe.
Red Star bwana goalkeeper alikuwa Steven Nemes akisaidiwa na Yasini Swale goalkeeper msaidizi. Fullback ya kulia Steven Kibichi, 3 Rafaeli Mapunda, 4 Abunu Isa, sentafu Fenki Kasanga Bwalia, 6 Rosta Ndunguru, 7 Mwimbage Omari. 8 ilipigwa na Mohamed Mgalike, 9 John Mgaziga, 10 Ayubu Mzee na 11 Abbas Kuka. Goli tulifungwa na John Mkaziga la kona ilipigwa na Steven Kibichi. Mtangazaji alikuwa mzee wangu Charles Ilali. Ilipigwa kona na Steven Kibichi, John Mkaziga akajitisha kwa kichwa, Juma Shamte hajaiona. Goli moja tumelala kwa bila. Sasa mpira umekwisha. Simba sasa wanatoka wanaondoka na magari yao, wachezaji washaingia kwenye gari. Umati wa watu umeshika mawe wanapiga gari ya wachezaji wa Simba. Mimi kipindi hicho nakaa Keko nakata eneo la uwanja mpya.
Kocha wa Simba kipindi hicho alikuwa mwaka gani? Mwaka 88 nani alikuwa kocha?
88. Kocha bwana usipokweli nishasahau kocha. Alikuwa na muda kidogo kocha nishamsahau.
Muda kidogo.
Sasa nakata eneo la jengo uwanja mpya naelekea Keko, maana pale Keko ni karibu mimi. Mtaa Ngomati pale nakatiza tu na mguu eneo la uwanja mpya ambao sasa hivi wa Mkapa. Nakuta gari ya Simba kule barabarani kule zile baa za mwisho ambao watu tunapendaga kustarehe starehe kabla mpira bado iliandikwa Minazini.
Mnazini, Mnazini kule.
Gari imepaki pembeni, wachezaji wameshuka wanakimbiza mashabiki wao. Sasa ile kundi likaja likanipita mimi, ile eneo liko na mchanga mwingi sana. Wale wakasema ndio huyu ile kundi kashindwa kukimbia, kabisa mbona Simba mwenzenu? Waambia hapana, waliotupiga sisi ni Simba. Wangekuwa Yanga kweli ni wewe wanalipiga. Basi askari wenye farasi walikuja kama watatu na farasi. Kuja pale ndo kuwatenga wachezaji wa Simba, kuniacha mimi fulana imekatika katika vipande na vuja damu. Askari wakanisindikiza mpaka magorofani na kunja naondoka kwangu mtaa Ngomati. Nafika nyumbani watu wa Yanga vipi? Bwana amenipa mzao gani mipigwa? Simba Magozi. Nikaanza kupewa jina la Simba Magozi, maana fulana alikuwa imechanika na ninginia ninginia. Huyu ni Simba aliyejeuliwa na risasi, ni Simba Magozi amejeuliwa.
Kwa hiyo anaitwa Simba Magozi.
Simba Magozi jina la utani na Simba Magozi mjini mzima wengi wanafahamu kuanzia Mbagala, Temeke, ili jina ndo watalifahamu leo kama la Simba Magozi limetokea.
Wewe unajisikiaje? Uwanjani umefungwa, barabarani unapigwa na wachezaji wa Simba. Wewe ulikuwa kwenye hali gani nyumbani?
Kwa kuwa mimi ni Simba damu, nilifika pale Yanga wakaniambia tizama, umepelekwa na bibi yako, timu sio Simba wenzako, wachezaji wako wanakupiga. Nikamwambia ni mitihani, jumba bovu limeniangukia. Sawa sawa, umepita sehemu ifanyika wizi, umepita wewe bwana, wewe ndio uloiba. Ndio ulionikuta mimi, lakini bado nitakuwa Simba na mpaka leo bado nipo Simba. Juu ya tukio la kupigwa na wachezaji wangu.
Kulikuwa uwanja wa Taifa pale.
Uwanja wa Taifa pale.
Mpya sasa hivi.
Huu mpya eneo kabla hujajengwa Kulikuwa kuna mchanga mchanga, viwanja vya mpira ambavyo kama magogo, magoli yake magogo ya mnazi.
Miaka kulikuwa na nini pale?
Ilikuwa ni viwanja tu vya mpira pia kuna mchanga mwingi sana. Alafu mwisho kwa kuna mnara umejengwa, inasemekana siliangukaga ndege, si pale kuna mnara ulijengwa kwa mwisho. Kwa hiyo kuna mchanga mchanga ukipita kutokea pale chuo. Kwa hiyo kwa eneo kuna mchanga tu kutokea pale uwanja wa Taifa. Kwa kweli uwanja na ufahamu sana. Nilipata paka ofa ya kuingiaga kama mara mbili Taifa bure kwa meneja uwanja wa Taifa. Meneja alikuwa Fenki Masha nakumbuka Meneja wa Taifa kipindi kile. Aliwahi kunipitisha kama mara mbili. Kijana kuna dali sana kuja mpirani, nilipata ofa kama hizo Miaka nyingi sana kutana kiangi kwa dogo, hapana, utapata ofa ingia tu leo.
Kwa sababu ulikuwa unaona naye miaka mingi. Kwa uwanja mpya unazinduliwa wewe humo kwa ofa.
Mimi ofa. Tuna maana ule uwanja na ufahamu vizuri sana. Na Simba tulipocheza muda wote kanipo Kibiti, lazima nijue watu wa Kibiti, Nchopeka, Jaribu ndio sehemu nilipoishi. Lazima wananifahamu watu watakuwa wanapiga simu.
Kilichokuondoa wewe Keko kwenda Kibiti Rufiji nini?
Baada ya kufariki wazazi wangu, maana wazazi wote nimezika.
Pole sana.
Bibi, babu, mama, baba, bibi, babu, mama, wote na maana nimezika. Sina bibi, sina babu, sina baba, sina mama. Wote washatangulia mbele yake. Kwa kama nirudi kule Rufiji ndio ambao nyumbani nilipozaliwa, nipo kule, kifamilia ipo kule na wengine bado wanaishi mjini kuna kuja. Lakini zaidi nipo Kibiti, Nchopeka, Jaribu, mpakani Kimanzechana, Mkulanga, yote ukija mimi mwenyeji hizo sehemu.
Sawa, Bwana Juma Maulidi Kigumi. Tunataka tuzungumzie kidogo ligi ya Muungano, lakini kabla tujaenda huko, hapa hapa kwenye ligi ya kwetu daraja la kwanza, kipindi hicho nyinyi ndo mnaenda uwanjani, mtu Akishinda pointi 2 sio 3 kama sasa. Mechi gani ya Simba na Yanga uliingia ukatoka umefurahi sana kutokana na matokeo, na ilikuwa mwaka gani?
Mechi ya Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga nilofurahi ile ambayo ya mwaka 88 hiyo hiyo ya kutaka kushuka daraja Simba. Mechi ya mwisho tunamaliza na Yanga. Yanga wenzetu wako vizuri, Simba ndo tupo ovyo. Na starehe bwana Yanga kusema kama wanatembeza bakuli watani wetu wa jadi na kusema wanaomba hela kwenye TV, si kuomba misaada. Simba imetokea nayo neno. Simba bwana ilitokea bakuli nayo ilitembea, naongea ukweli wangu.
Walitembeza bakuli mwaka
ilitembea nayo Simba. Hela ilikuwa hakuna, Simba ya bakuli ilitembea. Hiyo mechi ndio ilinifurahisha mechi bwana, ilibidi kama tunafungwa na Yanga, sisi tutashuka daraja. Coastal Union kule anashinda na kuwa bingwa mwaka 88. Ndipo Simba tukaifunga Yanga goli 1-0, goli lilifungwa na John Makelele Zigizaga. Wakati Coastal Union anampiga France Sports anakuwa bingwa mwaka 88. Coast bingwa, Simba anashinda kushuka daraja, anamfunga mtani wake goli 1-0. Goli lilofungwa na John Makelele.
Siku hiyo ulifurahi sana.
Siku hiyo nilifurahi sana maana inashuka daraja.
kuna habari wanasema Yanga waliwaachia ili wawatanie, yani waliwaachia msishuke ili wawatanie, tumewabeba.
Msemo huo ulikuwepo hata pale nyumbani ndo kale nilivyokuambia Yanga wengi Simba wengi ndani ya nyumba yetu. Walisema tumekubebeni mbeleko, ilibidi mshike daraja tungecheza na nani? Kwa hiyo mbeleko tumewabeba, ndio tumewachia goli moja, tumekubali ubingwa achukue Coastal Union Tanga. Na kweli Coast alikuwa bingwa, Simba tukawa tukushuka daraja. Lakini kwa timu yetu kipindi chetu tulivyokuwa nayo, Simba kule kwa Yanga mziki ulikuwa mkubwa. Ile mbeleko naweza nikaikubali. Mimi shabiki wangu bwana, nasemaga ukweli. Mimi Simba mkweli, sio Yanga, ni Simba pio kabisa. Lakini napenda ukweli kwa Yanga ile bwana. Mbeleko naweza nikasema ilitembea Fulani ilitembea goli 1-0 John Makelele.
kiasi fulani. Unadhani utani ule unaweza kurudi sasa hivi wa kumwachia mtu akufunge ili umtanie?
Kwa utani ile kwa sasa hivi, kwa mashabiki wa sasa hivi ninasema na ligi tunakuwa nayo haiwezekani. Mambo yamebadilika sasa hivi.
Mechi ambayo kutoka uwanja wa Taifa, lakini hiyo mechi kikosi chenu kilikuwaje cha Simba? Kabla sijaenda kwenye mechi ambayo ulihuzunika. Kikosi cha Simba hiyo mechi ambayo mnawafunga Yanga, ambao wanasema ilikuwa kuna kambeleko fulani ndio mnabaki ligi kuu.
Kikosi hicho kilikuwa Moses Mkandawile bwana. Moses Mkandawile, fullback namba 2 ilipigwa na Selemani Messi, ile tatu Michael Kidilu ile. Nne siku hiyo alicheza Adolf Kondo. Sentafu alitembea Juma Limonga, sita Idi Selemani, saba Isa Kiange. Nane Dani Moja kama kawaida, tisa John Makelele, Kublo Jagila, 11 alicheza Malota siku hiyo.
Wa Yanga unawakumbuka siku hiyo?
Yanga wale kikosi chao kusema kweli kidogo kimenitoka bwana. Kutoka tena baadaye nikaona mimi takia nikienda sehemu kutaka kwenda kuhojiwa na kwa tabu. Nikaona tena nipoteze timu nyingi. Nilikuwa nazijua timu nyingi, ushirika ya Moshi ilikuwa ligi kuu. Nilikuwa naifahamu ushirika.
Sawa, hebu twende kwenye mechi ambayo kutoka uwanja wa Taifa kwenda Keko uliona kama wanaenda Mtwara kwa mguu, yani baada ya mechi kumalizika ya Simba na Yanga. Ni ipi yani ukikumbuka ile Yanga walituonea sana ile?
Mechi ambayo nilitembea kwa mguu na kuna nasikitika.
Yani unaona kabisa hii mechi, yani umeenda mechi ya Simba na Yanga afu matokeo hayakuja yale ambayo uliyafurahia.
Kuna mechi nilikwenda ambayo tulifungwaga nakumbuka na Yanga bwana, miaka hiyo ya nyuma nyuma hiyo. Maana hiyo ya nyuma nyuma ndio kumbukumbu yangu ya sasa hivi nakwambia rekodi yao siandiki mimi. Kwa hiyo bwana niliona mechi moja tulifungwaga goli 1-0. Hiyo mechi kidogo iliniuma.
Nani alifunga goli la Yanga?
Ile goli la Yanga bwana lilifungwa na mchezaji mmoja anaitwa Isa Asumani Mgaya, namba 6 wewe. Ndio tufungia, alifunga hilo goli. Hiyo mechi kwa kweli sisahau. Sasa maana mechi tulicheza mpira, alafu tukaja tukawa tumefungwa sie.
Do.
Hiyo golikipa alikuwa Makenzi Ramazani hiyo. TX ndio tuko tunamuita.
Goli lilifungwaje labda mpaka ukasikitika kiasi hicho?
Hiyo goli ilifungwa bwana, ilipigwa faulo. Pigwa faulo, kipa akatema, Isa Asumani akakandamiza. Kwa hiyo goli bwana iliniuma sana, rudisha rudisha na wewe. Ina maana hiyo mechi ilikuwa ngumu sana, mpira tulicheza sisi. Kikosi chetu kilikuwa kizuri, kwa Makenzi Ramazani golini, fullback la Falpolu Toa Hamidu kushoto, Deo Njoole 4, sentafu Jamhuri Kihwelo.
Do. Kikosi kimetimia 6.
Six Method Mogela fundi au Kilaka tuko tunamuita.
Bwana.
7 Bakari Idi.
Do.
8 Hamisi Tobias Gagalino. 9 Edward Chumila, 10 za moyoni Mogela Gordon Boy ya mwana wa dhahabu. 11 Ali Machela hiyo.
Bana kikosi ikawaje sasa mkapotea?
Kikosi kilikuwa kikoli. Hadi basi ndio mpira wa Simba na Yanga bwana utabiriki. Unaweza kuona timu yako mzuri na ukaja ukapotea. Kimfano kama hii mechi ya Simba na Yanga iliyopita tuliotoka bila bila ile bini kwa Kolanya iko Yanga.
Ndio.
Ile mechi kwa kweli nayo ile mechi mfano kama ule Simba tulitegemea tano zinaenda kurudi tena.
ndio kama mfano ule tuseme, alafu
Lakini Boni Kakolanya bwana alikopo nyota Manuel Gabriel ambaye sasa hivi Gadeli Maiko ambaye tumemchukua sasa hivi. Yule mtoto alikuwa nyota na ule boxer namba 2 mechi yake ya kwanza alizaminiwa aanze, kwa kweli ilinikubali.
Ligi ya Muungano naikumbuka?
Ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano bwana.
Ilikuwa timu tatu za bara, tatu za Zanzibar zinakutana, bingwa anaenda kucheza klabu bingwa.
Ah, hiyo bado sijafuatilia ratiba zake bado.
Kukumbuka kipindi kile ulikuwa usifuatilii sana. Wewe ulikuwa sana sana kwenye ligi.
Nilikuwa sifuatilii sana ligi ya Zanzibar. Nilikuwa sifuatilii sana.
Ukichukua wachezaji wa Simba na Yanga wa miaka yao unakwenda uwanjani ukawachanganya uunde kikosi chako, unakipangaje?
Kikosi kama cha sijakuelewa bado.
Yaani Simba si wana kikosi chao na Yanga wana kikosi chao. Wewe kocha umeletewa wote wale 22, unaambiwa tengeneza timu moja tu.
Hiyo timu moja tu. Hiyo kama timu ya taifa sasa. Yanga ya mwaka huu ya mwaka gani?
Ya mwaka wote unakumbuka wewe.
Ya mwaka wote.
Sio mwaka huu. Miaka yako wewe unaenda uwanjani.
Miaka yangu nakwenda uwanjani. Kwa kipindi hicho basi mimi naweza kusema kwa kipindi hicho naongea ukweli kabisa. Kawataka kuweka timu sasa isimame. Golikipa kipindi kile usimamisha Idi Pazi Faza.
Ndio.
Idi Pazi acheze.
Sawa.
Fullback nambari 2 acheze mtoto mmoja alikuwa anaitwa Mwana mtu wa Kiwelu. Mtu wa Kiwelu mtoto yule ndugu yake Jamhuri Kiwelu.
Ndio.
Mtoto alikuwa anamkubali sana. Alafu tatu acheze Twa Amidu. Alafu nne pale kwa kikosi cha Taifa Stars mweka Godwin Aswile Mlemba. Alikuwa Yanga. Alafu sentafu la mcheza Salamu Kabunda Ninja. Alikuwa beki moja naye kidogo mashuhuri
Ninja anamaliza sentafu.
Alafu 6 pale kiungo unaweza kumchezesha Hussein Masha. Alafu winga namba 7 waweza kumchezesha Bea Simba mtoto kutoka Pamba ya Mwanza.
Ndio.
Ina maana mtoto kwa unamchanganya unamtoa
Alikuwa anakimbia kuliko Shua Boy.
Shua Boy, Bea Simba alikuwa anapiga mpira, Shua Boy alikuwa anacheza kebi ya Simba alikuwa na mbio sana. Tofauti na Bakari Salumu. Bea Simba bwana akitanguliza mpira akikimbia unafunga tela bwana. Na maana mchezaji kama ndo anatakiwa kwa mpira kama sasa hivi angekuwa kama bado yupo.
Ndio.
Alafu 8 pale unamcheza Hussein Masha. 9 kwa zamani pale unampiga Justin Mtekele. Alafu 10 waweza kumchezesha Saidi Mwamba Kizota. Unaweza kumchezesha 10, alikuwa anacheza vizuri tu yule mtoto. Alafu 11 Selex Kindembunga alikuwa anacheza maji maji yule mchezaji. Alikuwa mchezaji mmoja mwenye kasi sana ya mpira. Kwa hiyo anatengeneza kikosi kama cha Taifa Stars mfano wake. Wachezaji nilikuwa nawakubali mimi wakiwa kiwanjani.
Miaka yako umeona wachezaji wengi mahiri kwenye eneo la katikati. Saidi Mwamba Kizota kipindi anacheza midfield, ulimuona Gaga, ulimuona Method, ulimuona Isa Athmani Mgaya.
Sasa.
Wote hao uliwaona. Kina Selemani Idi wale
wote niliwaona, kina Mustafa Ozao, wachezaji wengi akina Idi Cheche ambao makocha kina Jamhuri Kiwelu.
Sasa kwenye eneo la midfield katika hao nilokutajia, nani unaona wewe kweli huyu alikuwa akisimama 6 hapa au huyu akisimama namba 8 ilikuwa ni hatari?
Namba 8. Namba 8 bwana nilikuwa nampenda bwana Hussein Masha pamoja tena na Mr. Tobias Gagalino. Viwango vyao vilikuwa vizuri sana wachezaji katika kuhusu namba 8. Asmani China, Hamisi Gaga. Alafu sita hata Isa Asmani Mgaya alikuwa sio mbaya. Alikuwa mzuri sana Isa Asmani Mgaya. Alikuwa mzuri sana afu na Ramadhani Leni. Wacheza sita vizuri sana.
Kwa mapenzi yako kwa Simba ulishashiriki kwenye kamati ile ya miundombinu kidogo, mambo fulani kuweka sawa na nini, kuweka vitu wao watapitia huku, kwa hiyo tuzibe hapa tufanye hivi. Hujawahi kushiriki kwenye kamati?
Sijawahi kushiriki. Sijawahi nafasi. Mimi ni mshabiki wa kwenda kiwanjani tu, kwenda kuangalia bolu pale, kulipa tiketi kuingia ndani. Ila Simba akicheza lazima nikaangalie. Yanga akicheza na timu ambayo najua hii timu sasa Yanga kidogo za leo akakaliwa loni, basi naweza naenda. Jana Yanga na biashara nimeenda kuangalia mbona. Mtoto amecheza mpira kile bahati sio yao dakika 85 wanaruhusu goli jana.
Simba walikuwa wakishiriki michuano ya kimataifa pia miaka ya nyuma ambayo walikuwa wanakwenda uwanjani. Miaka ya 90 hapo walifanya vizuri 93 mpaka wakafika fainali. Ile 93 wanavyocheza wale na Petro Atletico, wanacheza na Ferroviario ya nani ya Msumbiji, wanacheza na timu ya Sudani mpaka wanafika fainali kucheza na Stella. Wewe kipindi kile ulikuwa unakwenda uwanjani?
Kipindi kile mimi nilikuwa nakwenda mpaka na Stella ile ambao pale tumeshinda ile mechi hapo, tukaja tukatoka kiajabu wote tukashangaa, wakaongea mambo watu mengi sana, wachezaji sio rubuni, sio umefanya kina Joji Masatu, kuna magari waliahidiwa, wakasaidia watu kwa wachache tu wakapewa gari, ile mechi akawa wameachia. Kwa kweli story ya watu wengi ilituuma sana. Ile kombe tulikuwa tunachukua lile.
Kwa nyinyi hamkuumia na matokeo, mliumia na story.
Tuliumia na matokeo kutokana na baadhi ya wachezaji wako wamelagaliwa kupewa magari.
Hizo story sasa, lakini si maana hamna uhalisia sasa.
Hamna uhalisia, lakini tukio likiongeleka ujue lipo. Iliongeleka mwaka mzima kwa kweli tendo lilikuwepo, ila zaidi
katika mfululizo ule wakati wanacheza na Atletico Aviacao ya Angola, baadaye wanakuja kumaliza na Stella Abidjan, Wanawatoa wale wa Msumbiji kule Ferroviario. Wewe mechi gani unaikumbuka ambayo uliingia hapa uwanja wa Uhuru kwa sasa, ambao ndo moja kati ya hizo mechi ambazo Simba walicheza, unakumbuka ipi?
Hapo kusema kweli kipindi hicho za mechi hizo naongea ukweli. Mimi kipindi niko kidogo na matatizo, nilikuwa niko shamba, nilikuwa naumwa.
93 hiyo.
Nilikuwa niko shamba, nilikuwa naumwa, kwa kweli sikuhudhuria hizo mechi na kipindi kile TV bado na kipindi kile kusema sasa kama Azam TV unakuwa unaangalia, ukae kiredio na kwa sababu ulipokuwepo mashambani, hata kiredio chenyewe akishiki 277 huko mashambani kwa mipunga chini.
Nyingi ulikuwa unasikiliza?
Kwa kweli inakuwa tatizo, uvuke mto wa maji na mtumbwi.
Kipindi chenu nyie mipira mingi watu walikuwa wanafuatilia kwa njia ya redio, sababu mikoa mingine hata magazeti yalikuwa yanachelewa karibu siku 3 siku 4 kufika. Ni watangazaji gani unawakumbuka ambao ulikuwa ukiwasikiliza kipindi huko mbali na Dar es Salaam?
Wachezaji nilikuwa nawasikiliza bwana, kwanza mtangazaji wangu mmoja nilikuwa nampenda sana wakati anakutangaza mpira unaosikia vizuri, mzee Charles Hilary.
Watangazaji.
Maana Charles Hilary bwana, dakika zikibakia 3 au 4 ana msemo wake hata mwenyewe kwenye kumbukumbu, kama atakuwa ananisikia anasema dakika bado kiduchu. Yaani hata njiwa hawezi kula mtama. Kama Simba inaongoza goli 1 Yanga bila, basi dakika bado kiduchu. Yaani historia ya Charles Hilary alikuwa naipenda sana. Kwa kweli nilikuwa napenda sana wakati anatangaza mpira na Hemed Jongo, marehemu Dominic Chilambo alikopo Mwanza, Pamba ilikuwa ndio kama timu yake kwenye kutangaza. Kwa kuwa watangazaji wao nilikuwa nawapenda sana. Mikidadi Mahamudu nilikuwa nawasikiliza sana watangazaji wao. Azim Mayoka, watangazaji wengi tu ambao nilikuwa nawafuatilia, maana mpira lazima niusikilize. Katika
Mechi gani alotangaza Dominic Chilambo Mwanza?
Dominic Chilambo Mwanza itangaza Ilikuwa Pamba.
ambao wewe unaikumbuka hiyo?
Ilikuwa Pamba inapiga na Prison na Pilsner, timu ya Dar es Salaam kiwanda cha bia Prison. Ndugu zao alikuwa Ndovu ya Arusha.
Ya Arusha, yes.
Basi Dominic Chilambo alitangaza mpira, kwa kweli ulikuwa umetulia sana.
Tupe sasa, ndo amepokea matangazo kutoka studio, sasa anafungua na line up na nini na nini. Tupe kidogo kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka timu ya Pamba. Mtangazaji Charles Hilary anakuambia Pamba ndio umeingia kiwanjani, tunaanza kikosi cha timu ya Pamba. Kwa hiyo kipa alikuwa Madata Lubigisa. Fullback namba 2 David Makelebela, 3 alicheza Abdalla Boli, 4 akapiga James Washokela, sentafu George Masatu, 6 Hussein Masha, 7 Bea Simba, 8 Alfani Ngasa, 9 Mzamponda, 10 Kitwana Selemani, 11 Fumo Feliciani. Mfumo wao Pamba bwana waga wabadilishi sana. Matimu yao na matokeo mazuri, hawapendi kubadilisha timu yao. Ila Prisoner kikosi chao kidogo kinanipotea potea, lakini kidogo sasa kaikumbuka kama watoto 4 5 kutokana nilikuwa nakijua chote, lakini kutoka kwa muda mrefu nasikia kiandika kwenye kumbukumbu.
Muda mrefu hujakizungumza. Ndio.
Kwa kweli goalkeeper alikuwa Mwarabu Ali siku ya kwanza Idi Pazi. Alikuwa Idi Pazi na Mwarabu Ali goalkeeper. Fullback wa kule alikuwa Julius Mwakatika.
Mwakatika.
Alafu kushoto alikuwa Atanas Maiko, alikuwa anacheza na Selemani Mkati. Jamhuri Kihwelo alikuwa Prison na Sentafu. Alafu kulikuwa kuna mchezaji mmoja kwa Saidi Mlisho alikuwa anacheza 9 nakumbuka Prisoner. Ila wachezaji wengine sasa wengi ni mwasahau, nilikuwa najua kikosi chote cha Prisoner.
Kibichi Mgaliki walikuwa wapo kwenye hicho kikosi?
Kipindi hicho? Nadhani walikuwepo. Maana nilikuwa najua Prisoner yote nilikuwa najua.
Kibichi na Mgaliki walikuwa ni Red Star.
Red Star, oh, Red Star, hii ni Prisoner. Maana kuna Red Star na kuna Prisoner.
Na Sawa, sawa.
Maana Prisoner ndugu zao Ndovu ya Arusha.
Ndio.
Timu zilikuwa viwanda vya bia hizo. Kwa kweli hiyo mechi ilikuwa mzuri sana.
Wachezaji gani walikuwa wanakaa mtaani kwenu?
Mtaani kwetu pale kuna mchezaji alikuwa anakaa kwanza moja Sande Juma, kama unakwenda gerezani Keko, kwenye kota za magereza. Ndio alikuwa anakaa Sande Juma yuko Simba.
Sande Juma kipindi hicho timu gani?
Anapita pale kwenda bazini, anapita pale tunamuona Sande Juma. Alafu kuna Moses Mkandawile alikuwa anakaa magorofani Keko Tameko hapa.
Meko.
Tameko, maeneo ya Keko Bora, alikuwa duka la viatu bora, magorofani ndio alikuwa anakaa pale Moses Mkandawile. Na kina Mikidadi Maumba, Maumba Mikidadi alikuwa anakaa pa kota hizi hapa za mtaa Ngomati nyuma.
Moses, kumbe mtoto wa magorofani yule.
Akina Ali Maumba, kina Mikidadi Maumba, Mamudu Mikidadi, kina Maumba Maumba walikuwa wao walikuwa wanacheza mpira sana. Walikuwa wanakaa kota, nilikuwa nakota hata kwa salimia salimia hapa. Kwa kweli wachezaji wengi nilikuwa naona mitaani.
Wachezaji wa Simba ambao walikuwa marafiki zako? Yaani unajua akikuona anakufahamu kabisa, fulani vipi?
Kwa kweli Kama Sande Juma nilikuwa nafahamiana naye. Nikikutana naye kuna kipindi alipotoka pale akaja kuwa Msimbazi kana kiduka, akatoka Msimbazi akaza Buguruni Rozana, ana kiduka na uzauza soda. Boujagira Malota Soma ana kibanda kama cha duka pale Msimbazi kilabuni kwenyewe. Nilikuwa nakwenda namsalimia Malota kipindi tayari mpira ashaacha. Malota Soma.
Timu ya taifa mechi gani ambazo ushaingia timu ya taifa ikicheza miaka ile?
Timu ya taifa? Timu ya taifa nilikuwa naingia naenda naangalia, lakini kwa sio mpenzi sana wa timu ya taifa. Nilikuwa sio mpenzi sana.
Ndio. Lakini unakumbuka baadhi ya wachezaji waliokuwa wanacheza timu ya taifa kipindi chako na
Kipindi kile? Wajua taifa wachache wachache tu, lakini wengi siwafahamu kutokana nilikuwa sifuatilii timu ya taifa, nilikuwa sifuatilii sana. Na timu ya taifa kufuatilia ni mzito sana.
Okay.
Hata sasa hivi timu ya taifa kuifuatilia mimi bwana Huwa bado mzito, nakuta hainipi mafanikio.
Kwenye kipindi mnashangilia Simba imeshinda, mara nyingi miaka ya nyuma watu walikuwa wanatoka na ngoma ile. Mnapiga, mnacheza, mnaenda, mnaenda, mnaenda. Ulishawahi kucheza ngoma ukajikuta umepitiliza nyumbani kwa sababu ya mmetoka na kigoma kile kutoka uwanjani?
Ni kweli. Unapita nyumbani unakuta pale nyumbani kwako tu washapita, wanazidi kuendelea wenzako. Wanaweza kwenda nao mpaka Kariakoo. Ukaenda huko ukageuka ukarudi tena na mguu kurudi nyumbani.
Wewe ulishakukuta?
Shanikuta hayo.
Ilikuwa mechi gani na mkatoka mpaka ukaenda mpaka wapi ndio ukarudi nyumbani?
Hiyo ndio ilikuwa mechi ile ambayo kutaka kushuka daraja Simba tuliifunga Yanga goli moja.
Ndio.
Ambapo tutoka na Kigoma pale nikaona napitiliza pale nafika paka Msimbazi. Msimbazi narudi na mguu narudi nyumbani Keko. Alafu na zamani ilikuwa ushangiliaji zamani, ushangiliaji ambapo Simba kama anafungwa goli na Yanga, basi kama upo katika radio ni mpenzi wa Simba ambao hujui ushangiliaji, unaweza ukanyanyuka kwenye kiti na ukashangilia goli la Yanga. Wanashangiliaje Yanga? Simba, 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 ujue Yanga washashinda. Lakini Simba tukifunga Yanga tunashangilia CCM, CCM. Ina maana Yanga tushawafunga. Lakini sasa washabiki wengine wa Simba kama bado hawajajielewa ambao walikuwa wanaanza ushabiki. Kwa hiyo Simba ikifungwa watu wa Yanga Simba, Simba kwa redio mtu anasikiliza naye ananyanyuka mtu wa Simba, baadaye anaambiwa Simba ndo kafungwa. Kwa kweli kwa ushangiliaji wao Yanga Simba, Simba, Simba tushafungwa. Ila sisi tukiwafunga Yanga sisi tunashangilia CCM, CCM. Kipindi ligi daraja la kwanza Tanzania bara, uwanja wa Uhuru, shamba la bibi pale.
Miaka mitatu mfululizo 83, 87, 88, 89. Simba chupu chupu wanaponea kushuka daraja. Au ndo kipindi hicho tunasema mlipitisha bakuli kidogo?
Ndio tupitisha bakuli kipindi hicho, tukawa tunaomba kama walivyokuwa wanaomba Yanga. Na sisi akatukuta hayo tumepitisha bakuli.
Walikuwa wanatumia mtindo gani Simba kuchangisha hizo hela?
Walikuwa wanatumia tu kupita tu bwana hivi bwana wote tunataka mwenyewe nishai kutia hela. Mwenyewe nishai kutoa hela yangu nikatia.
Majukwani au nyumba kwa nyumba?
Wanapita hata pale kilabuni ukienda. Kwa kweli mimi nikaweza kuchangia timu yangu, timu ishakuwa hali mbaya. Ni kawaida kwa timu zetu kama tukia.
Kipindi kile wewe ulidumbukiza shilingi ngapi?
Ni kipindi kile bwana nitumbukiza ilikuwa kama shilingi 10 hivi, na wakati ule mwingi sana nilipewa tu na bibi na Ya noti nilipewa na bibi tia mule.
Ya noti ile.
Sio kama nilitoa mwenye mfukoni. Alinipa bibi yangu Simba, tia na wewe mchango wako mjukuu wangu.
Okay. Bibi marehemu kwa sasa. Bibi alikuwa mwanachama kabisa.
Wa Simba alikuwa na
Yaani yeye kachanga akakupa nawe ukachange.
Tia naye mkononi akanipa mkono na mimi nikatumbukiza mule. Kwa kweli hizi timu ni kawaida.
Bwana umetupa story moja nzuri sana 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 sana. Unaona tofauti gani ya mashabiki wa Simba wa miaka ile na wa sasa hivi?
Wa miaka ile na sasa hivi nasema wa sasa hivi bwana, mashabiki wa Simba na Yanga hawana moyo kama wa zamani. Ndio maana mimi mwenzao bado nipo shabiki wa kizamani. Kutokana na vipi sasa hivi mnafika kwenye kikundi mnashindana watu wa Simba na Yanga. Bwana nitakufunga tafunga na matusi yanatokea hapo hapo sana kwa sio ushabiki. Ushabiki inabidi watu mnaongea taratibu, mtu mwenzako kashinda umemfunga bwana mtani, kunywa soda bwana. Anakunywa soda anacheka sawa na sio kufunga hivi mnacheka mnataka, lakini hapana timu yako mchezaji gani yule, na kwa matusi mnagombana. Kwa kweli ushabiki ule hata sasa hivi siwezi kutokanana. Mimi napenda ushabiki watu umemfunga mwenzio unamcheka bwana nimekuweza leo sawa, unapeana mkono.
Simba amefungwa na Yanga. Wewe ulishaitwa mahali kupata chakula au soda au nini baada ya timu yako kufungwa, mashabiki wa Yanga wakakuita?
Sana nishafanya ofa hizo, nishapewa sana. Wengi tu wananipaga, mimi pia nawapaga ofa na wanakubali. Bwana mwenzangu hivi njoo bwana, kama ile ya goli 3-3 ile. Alinifunga Yanga goli 3, baada ya kumfunga 3 kaingia uwanjani akanifunga 3 kipindi cha kwanza. Mashabiki wa Simba ndio walikuwa hawana moyo. Wengi wakashuka majukwaani. Mimi nikaa na rafiki yangu mmoja yuko Ilala anaitwa Yusufu Bouncer. Nilikaa naye kiti hivi na hivi hatukutoka. Mpaka tunapata goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, kocha Abdalla Kibadeni. Ina maana zile goli tatu zote tunarudisha, sisi tuko pale. Halafu Simba tushai kukimbia mechi ya Yanga dakika 45 tukurudisha timu. Tuliingia dakika 45.
Mziki ulikuwa mnene au ilikuwaje?
Dakika 45 tumeingia hakuna goli, tukatoa timu ndani. Rudi kiwanjani tukupeleka timu. Yanga akaja akalipa denio na ile kombe la nani la Mapinduzi, mshindi wa tatu. Simba tukatia timu, Yanga hajaleta kabisa naye. Ina maana hizi timu bwana huwa zinategeana. Simba tuliingia kipindi cha kwanza ligi kuu, hatukurudi.
Kama nakumbuka hiyo mechi ilikuwa ni ligi ya Muungano, sasa ndo nilikuuliza. Hiyo hiyo Simba na Yanga, Simba hawajarudi uwanjani. Wewe unafikiri ni nini hasa kilitokea mpaka Simba akaona hata haturudi?
Pale naona sangine wazee wa zamani bwana Walichungulia wakaona hapa sangine ziko nyingi kama hizo unampiga Yanga.
Walichungulia chungulia.
Nakumbuka mwaka 74, nikumbuka 76 nasikia Yanga alipigwa 6. Hiyo story nimekuja kusikia kwa bibi. 5 ndio nimekuja kuzishuhudia mwenyewe. Kwa hiyo sangine wakachungulia Simba kwa na hizi goli ziko nyingi. Bora tusirudi timu tuwape pointi tu. Lakini tukamua hivyo. Na Yanga mshindi wa tatu naye akachungulia mechi senti kutoka. Akaamua mshindi wa tatu na Yanga asilete timu. Kwa hiyo hizi timu manake huwa zinategeana. Simuona hata katika makocha. Yanga wametimua kocha kukaa kidogo, Simba naye kocha yukaondoka.
Ile ya Simba ilikuwa 92 eh? 92 91 ile. 91. Yanga akakimbia 2008.
Kakimbia kuleta timu bwana. Akuleta kabisa, akasema hapana.
Ungekuwa na jambo la kuambia mashabiki wa sasa, nyinyi mlikuwa mnanyoana vipara, mnakaribishana chakula, soda. Neno gani unaweza kuwaambia mashabiki wa sasa hivi kwamba ushabiki wenu mfanyeni hivi, huku mnakwenda ni uadui sasa, sio ushabiki?
Sawa sawa. Kwanza kitu nilichowaambia, Simba Yanga sisi wote ni ndugu. Simba Yanga wote ni ndugu. Haiwezekani ukawa Simba ndani ya nyumba yako akawa Yanga hakuna ndugu yako ulozaliwa naye. Au kawa Yanga ukakosa ndugu yako wa Simba, si kweli. Inabidi lazima mnakuwa wote umoja, kakufunga mwenzio unacheka naye, kama kuna soda unamnunulia, mnashindana kimpira, labda nimekufunga umeona hivi na hivi, ndio story ya mpira inavyotakiwa. Lakini sio mnatukanana, mnagombana, ni wote sisi ndugu. Wote ni ndugu, ni mpira tu. Unakubali matokeo ukifungwa. Simba Yanga kufungana ni kawaida. Mwaka huu unamfunga huyu, mechi ziko mbili katika ligi kuu. Raundi ya kwanza kama tunakwenda nao kesho kutwa. Kuna raundi ya pili unaweza ukashinda Yanga, ya pili ukaja ukashinda Simba.
Juma Maulidi Kigumi, mimi nikushukuru sana.
Sawa.
Maana kutoka Kibiti mbali kidogo.
Sawa sawa.
Kibiti Rufiji kule kidogo, na kulikuwa na mitihani miaka karibu miezi kadhaa imepita hivi. Ba mimi nakushukuru sana.
Sawa sawa.
Na nitakuita tena wakati mwingine tuzungumze.
Sawa sawa, hakuna tatizo.
Na mtazamaji, nilikuwa hapa na Bwana Juma Maulidi Kigumi, yeye ni mshabiki wa Simba lakini katupa stori nyingi nzuri nzuri na tamtamu ambazo kidogo nawe pia utakuwa umeenjoy. Bado pita pita inaendelea na kuna wengi ambao wana hadithi ambazo hazikuwahi kusimuliwa kabisa, utaendelea kuzipata hapa hapa Azam Sports.